Mshirika mwenza, karibuni kwa ibada yetu ya leo, tarehe ikiwa 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Jihisi mko mahali panapofaa penye amani na baraka tele za Maulana. Na kwa wale wote wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunawaenzi na kuwapenda. Na haya ndio tulioweza kuandalia kupitia meza yetu ya matangazo. Kutoka kikundi cha wanaume wanafuraha kututangazia kongamano la wanaume, yani retreat, hapo Sunset Paradise Resort kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi wa 9. Malipo ni shilingi 15,000 pekee na unaweza kulipa kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka PCMF Retreat, na unaweza kujisajili kupitia kulipa shilingi 1,000 pekee. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Bwana Anthony, nambari ya simu ikiwa 0724504546, au Bwana Jackson, nambari ya simu ikiwa 0718736177. Kwaya ya wanaume inakutana kila Ijumanne na Alhamisi saa 1 hadi saa 3 za usiku kwa ajili ya matayarisho. Kutoka kwa meza ya kina mama, yani Women's Guild, ibada ya Jumatatu ya tarehe 25 itafanyika kwa makaazi ya Margaret Rukwaro, mshirika wa Betheli. Utakaokuwa kwa zamu ni wana Trinity. Kikundi cha wana Women's Guild inawalika wamama wote kwa retreat huko Mombasani, hapo ndani ya Sunset Paradise Resort kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20. Malipo ni shilingi 15,500 pekee na unaweza kulipa kupitia paybill 324033, akaunti weka Guild Retreat, na unaombwa kujisajili kwa kulipa shilingi 1,000 tu. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Esther Kambi, nambari ya simu ikiwa 0725092251, au Bi Damaris, nambari ya simu ikiwa 0723562506. Kutoka kwa meza ya wanainjilisti kutakuwa na mafunzo ya uchambuzi wa Biblia, yani Bible Study, hapo kanisa la wanarika kuanzia saa 11 dakika 15 jioni hadi saa 1 za usiku, tarehe ikiwa 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mada kuu uhamisho na kurudi. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Triza, nambari ya simu ikiwa 0722779084. Ibada ya wanainjilisti inafanyika kila Jumatatu kuanzia saa 12 za jioni hapa kanisani. Nyote mnaalikwa. Kanisa letu la PCEA Kitengela Township kupitia wanainjilisti inatualika kwa ibada ya dhuhuri hapa kanisani kuanzia saa 6 na dakika 45 hadi saa 7 na dakika 45 za mchana, Jumatatu hadi Ijumaa hapa kanisani. Yaliyomo kutoka kwa meza ya wanarika. Kikundi cha wanarika inayofuraha kualika wanarika wote kwa kongamano la kufunga mwaka, yani annual retreat, hapo Sunset Resort Mombasani tarehe 7 hadi tarehe 11 Oktoba. Malipo ni shilingi 13,000 pekee na unaweza jisajili na shilingi 3,000 kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka hashtag 001 kufuatiliza na jina lako. Tunasikitika kutangaza kifo cha mzee Samuel Maina. Tunasikitika kutangaza kifo cha mzee Samuel Maina aliyekuwa baba mkwe wa Frida Wairimu wa ushirika wa New Plaza. Mzee Samuel Maina atapumzishwa tarehe 27 siku ya Jumatano maeneo ya Mathioya, kaunti ya Murang'a, kando ya shule ya upili ya Njumbi. Wana New Plaza wanawaomba washirika wote kwa ibada ya maombolezi siku ya Jumapili tarehe 24 kuanzia saa 11 za jioni. Kwa maombi na usaidizi kwa familia unaombwa kuzungumza na Frida kwa nambari ya simu 0726673487. Makiwa kwa jamaa na familia iliyopoteza wapenzi wao. Utakaokuwa kwa zamu ibada ya Jumapili ijayo ya tarehe 31. Ibada ya Kiingereza itaongozwa na Wananendeni Sacco. Ibada ya Kiswahili itaongozwa vile vile na Wananendeni Sacco. Wanarika watakuwa na Elda King'ori. Wageni wetu watakaribishwa vyema na kuelezwa zaidi juu ya kanisa letu na Elda Magana. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu Bwana Edwin Mbao kwa kazi kuntu ya kupigiwa mstari. Nami ukiniita Nicholas Mwai, mbona nisikuitikie? Muwe na wiki njema yenye baraka na amani tele kutoka kwa Maulana.